Young Africans wao ndo wana hizi deals ambazo wanaelekea kuzikamilisha.
Ndio.
Deal ya kwanza ni ya ISRAEL Mwenda ambaye anatoka Singida Black Stars. Deal ya pili ni ya Kelvin Nashon.
Na hapo kwa ISRAEL Mwenda kuna haja ya Young Africans kufanya usajili wa namna hiyo kwa namna ambavyo anavyohusishwa, kwa maana position yake fullback.
Yeah. Kwangu mimi ni sajili muhimu. Sijasema sajili bora, ni sajili muhimu. Kwa sababu kuna muda ukiangalia Young Africans safari hii, kama mwalimu ana opt kwenda na winga kama fullback, questions lazima uziweke hapo. Kila mtu anampenda Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Kila mtu ana appreciate kile ambacho Kibwana alikifanya akiwa na Nasreddine Nabi. Lakini kuona walimu wanakuja na wana opt kwenda na watu wengine badala yake, lazima tu raise questions. Walimu ndo wanakaa na mchezaji kwenye training ground. Sisi wengine tunaishia kuona matokeo ya kile ambacho kinatokea training ground. Na ndio maana sasa hivi Young Africans kwenda kufanya hii move ya bwana ISRAEL Mwenda, obviously ina raise questions nyingine. Kibabage kuna nini kule training ground, kiasi kwamba mpaka wanaenda kumuongezea fullback, I mean, kumradhi, Kibwana na nini training ground, kiasi kwamba mpaka wanaenda kumuongezea mchezaji mwingine tena.
Kibwana. Na Wakanda, na hapo hapo unavyozungumza kwa Kibwana Shomari, wakati anaondoka kocha Miguel Gamondi, tuliambiwa hana maelewano mazuri na baadhi ya wachezaji. Mashabiki wa Yanga alikuwepo hapa Movic akazungumza hayo mengine na baadhi ya hao wachezaji, akasema kama Kibwana namna ambavyo anakaa nje muda mrefu hapati kuingia katika timu. Ametoka Miguel Gamondi, ameingia Sead Ramovic. Bado hii sintofahamu, yani hiyo mantiki kwa maana kocha Miguel Gamondi alikuwa hampendi Kibwana bado iko, ama kuna shida nyingine behind ambayo inamkumba Kibwana Shomari ndani ya kikosi cha wananchi?
Na kama nilivyokuambia, kocha yoyote yule, kadri timu inavyozidi kwenda huwa wanaandaa report. Report zenyewe ni zile tunaziita continuation assessments, kwamba ligi imefika mechi 5 za kwanza, kocha lazima deliver report. Ligi ikifika mechi 10, kocha lazima apeleke report. Timu ikifika mechi 15, kocha lazima apeleke report. Na ripoti ya kocha huwa inahusisha vitu vingi sana. Kwanza inahusisha evaluation ya performance za wachezaji. Na kwa bahati nzuri sana kwenye soka la Tanzania safari hii tuna evaluation ya performance ya mchezaji kwa kutumia data analysis. Zile vest wanazozivaa wachezaji, vest, kuna vest fulani ambazo huwa zina muundo fulani, zinaishia hapa kifuani. Zile ni vest ambazo zinaitwa ni GPS vest. Pale nyuma ya vest kuna kifaa kinawekwa mgongoni ambacho ni GPS tracking device. Kile kidevice pale ni kwa ajili ya kupima performance ya mchezaji, anakimbia kwa wastani gani, ana cover distance kwa kiasi gani, energy anayoitoa uwanjani ni ya kiwango kipi. Zile ni data ambazo zinakuja kutumika kwenye evaluation ya mchezaji. Kwa hiyo safari hii ukiona kuna mchezaji hapati nafasi, kitu cha kwanza ambacho huwa wanakiangalia ni performance yako kwenye mazoezi wakilinganisha na zile data ambazo umeproduce. Kwa hiyo kwenye hiyo report ambayo kocha anapeleka huwa inajaza hivyo vitu kwamba mchezaji fulani, mchezaji Wastara Heri Msese, kwenye kipindi cha hivi karibuni tumefanya drills ambazo wastani alitakiwa kukimbia kilomita 30 uwanjani, lakini yeye kwenye wastani wake amekimbia kilomita 10. Pale ni X. Wastara alitakiwa kufanya labda
Kwa nini unaweka kilomita 10?
Hiyo si mfano au nitataja Nsajigwa labda.
Sawa.
Nsajigwa labda alitakiwa kufanya huwa kwenye pace Nsajigwa anatakiwa kukimbia labda kwenye kilomita kadhaa kwa saa.
5.
Kilomita 5 kwa saa Nsajigwa anatakiwa kukimbia hivyo, lakini yeye amekimbia kwa wastani wa kilomita 3. Kwa hiyo ina maana tayari performance ya mchezaji imekuwa evaluated by data, kwamba pale hamna janja janja, haijapimwa kwa jicho la nyama, lakini data ndo zimemhukumu mchezaji. Kwa hiyo viongozi wengi huwa wakipata ripoti aina ile huwa wanajaribu kuifanyia evaluation na sababu bwana huyu mchezaji so far kiwango chake kipo below average. Kwa hiyo kutokana na hiyo obviously unaenda kuongezewa mchezaji mwingine ambaye lengo lake mara nyingi huwa inakuwa kuboost performance yako, kwamba ukiona kuna mchezaji anasajiliwa kwenye eneo lako ambalo wewe unaamini ulishawahi kulicement hapo nyuma, wewe unatakiwa uongeze kitu uwanjani. So hichi kwa Kibwana, I mean kwa Kibwana Shomari sasa hivi Hii usajili wa Israel Mwenda ni kama kumboost bwana, oya amka, kwa sababu katika vitu ambavyo wananifurahisha wote wanaweza kucheza maeneo yote mawili, wote wanaweza kucheza kama fullback wa kushoto na fullback wa kulia. Kwa hiyo kwa Kibwana, the moment atakuwa boosted kwamba oya Israel amekuja, amka, anaweza akarudi kwenye performance yake, tukaanza kumuona akiwasha tena kwenye fullback ya kushoto, huku Israel akiwasha fullback ya kulia, au Israel akarudi kucheza fullback ya kushoto, Kibwana akarudi tena kuwa kwenye fullback.
Na Pascal, nilikuwa nahitaji pia kupata uchambuzi wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea na tetesi ambazo zinaendelea hivi sasa, Israel Patrick kutimkia Jangwani.